Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wetu na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo siku nyingine tena tunayo tafakari ambayo Bwana ametupa na tunakwenda kuiangalia katika kitabu kile cha Warumi sura ni ile ya 8 mstari ni ule wa 37. Warumi sura ya 8 mstari wa 37 na kuendelea. Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. What a wonderful word. Twashinda zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Yaani kwamba mtu unatafakari ushindi ama aina ya ushindi ambaye tumepewa ni mkubwa mno. Ni ushindi ambao hauwezi kulinganishwa wala kufananishwa na aina ya ushindi wa aina yoyote hapa ulimwenguni. Kwa nini nasema hivyo? Nimekuwa nikitazama na sote tunafahamu watu wachezaji mipira wanacheza mipira stadium wakiwa wanawakilisha timu zao, nchi zao, mikoa yao na kadhalika. Wanacheza, wanatumia nguvu zao zote wakiwa wametoka kambini, wakiwa wametunzwa, wakiwa wamefanya mazoezi ya kutosha, lakini wanaingia uwanjani kwa ajili ya kutafuta ushindi wa timu ama ushindi wa nchi ama ushindi wa mkoa, timu ya mkoa. Wanatafuta ushindi, lakini ushindi wanaoutafuta ama watakaoupata, timu itakayokuwa imeshinda, sio ule ushindi anaosema Yesu hapa ya kwamba wameshinda na zaidi ya kushinda. Hapana, kwa sababu wanashinda leo, kesho kutwa ama mwaka unaokuja wanapoteza ushindi. Wanakuwa bingwa kwa muda fulani, lakini baada ya muda huo unashangaa wengine wamechukua kikombe. Kwa hiyo wanabaki kwenye historia ya kushinda kwa sababu walishinda mwaka fulani wakapewa kikombe, lakini ushindi wao sio endelevu, ila inabaki kwenye historia, kwa sababu kila mwaka ama kila season, kila msimu ushindi unapikuliwa, wanapiku watu wengine wanawapiku. Watu wanaenda kucheza mabondia, wanapigana, wanacheza ndondi, wenye kufanya hivi, wenye sijui mereka ile hivyo. Lakini leo anavalishwa ile mkanda, mwakani mwingine anakuwa mshindi, sio yeye tena. Kwamba inamtaka aendelee kuwa na bidii na kutengeneza mazingira, lakini ubaya unakuja kwamba jinsi anavyo, yani ushindi ule wanaopokea unalingana na watu hao katika nguvu fulani za wakati fulani na uimara wa wakati huo walionao, lakini hauwaingizi kwenye ile zaidi. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada katika ushindi huu ambao unaozungumziwa hapa na Paulo, kwamba lakini katika mambo yote, katika mambo yote, peleka hivi, geuza hivi, pandisha hivi, shusha hivi, yote hayo kwenye kina kirefu, mapana ya upande upande, lakini katika yote hayo kuna kushinda zaidi ya kushinda. Sasa anasema kushinda huko ni kupitia nani? Sasa ni kwake yeye anayetupenda. Huu ushindi wetu umekuwa ni zaidi ya kushinda kwa sababu kuna ambaye alitupenda akaitoa gharama hiyo. Yeye aliingia uwanjani, not me. Kwa ile ndondi alipigana yeye, mieleka alipigana yeye, mbio alikimbia yeye, mpira alicheza yeye, kila kitu alifanya yeye. Mimi nikapokea ushindi. Aliingia yeye uwanjani ili mimi nipokee ushindi. Wewe ulionea wapi? Na duniani unatakiwa uingie wewe uingie kwenye ushindani ndipo upokee wewe kile unachokistahili.
Lakini aliingia yeye ili mimi nipokee ule ushindi. Na ndio maana nikapokea ushindi zaidi ya kushinda, kwamba yeye ameshinda akanipa mimi ushindi. Kushinda kwake kumenipa mimi ushindi. Kwa hiyo ni ushindi ambao hauwezi kufananishwa na kitu chochote hapa duniani. Anasema mstari wa 38, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana huyu mtu alijitoa kwa asilimia zote na zaidi ili kutuingiza sisi kwenye ushindi ambao ni ushindi huo unatupa sisi kuishi na furaha milele. Ni ushindi huo ndio unatupa sisi kuwa kwenye nafasi ambayo ametuwekea kuwa wana wa Mungu. Nini kinakuja kuniondoa hapo? Hamna. Ndio maana nasema hamna kitu kinachoweza kuja kuniondoa hapo, si mauti. Kwa hiyo hata nikifa duniani naingia mbinguni. Tena ndio vizuri sana wamenisogeza karibu kwenda sasa kumuona ile katika uhalisia, niguse na mikono yake. Kwa hiyo hata mauti haiwezi kunitenga na yeye. Lakini mauti yanamtenga mtu na ushindi wake wa duniani. Anabakia kuwa historia tu. Kulikuwepo na fulani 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 ambaye alikuwa bondia wa tishio mwaka fulani fulani fulani. Anaingia kwenye kitabu cha historia, lakini historia ile haitabaki kuishi ndani yake kwa sababu hayupo tena. Kwa nini? Mauti imemuondolea ule ushindi. Kwa hiyo wengine ndo wanabaki kuwepo, yeye anabaki kusomeka kama historia. Lakini katika ushindi ambaye Kristo Yesu ametupatia haisomi kama historia. Hata mauti haiwezi kunitenga na upendo huo ambao kati yangu mimi na Kristo Yesu, maana mauti inanisogeza karibu yake, inanisogeza mimi kwenye ushindi wangu, inanisogeza mimi mahali ambapo natakiwa kukaa. Kwa hiyo mauti wala uzima wala malaika wala mamlaka, amna, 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 amna chochote kinachoweza kututenga na upendo wake huyu Mungu wetu ambaye tumepokea kwa njia ya Kristo Yesu. Nataka kusema nini katika hili? Nataka kusema ya kwamba kuna thamani kubwa sana kwa ile kazi Kristo aliifanya pale Calvary, ikatuletea ushindi ulio zaidi ya ushindi, kwamba ameingia yeye uwanjani akafanya mchezo, akacheza, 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 lakini ilipofika akafunga magoli, akafunga magoli, lakini ilipofika kwenye kupokea kikombe, mimi ndio nimeenda kupokea kikombe. Mimi ndio nimeenda kupokea kikombe. Kikombe kimeandikwa jina langu, sio la kwake tena, ila jina langu mimi, kwa sababu jina langu ndio nimepata nafasi ya kuingia katika uzima wa milele. Jina langu limepata nafasi ya kuandikwa katika uzima wa milele. Jina langu limepata nafasi kuingia kwenye rekodi ya mbinguni. Kwa hiyo huo ni ushindi ambao hauwezi kufananishwa na kitu kiwacho chochote hapa duniani. Kwa hiyo lazima tuelewe kabisa ya kwamba Kristo Yesu alifanya kazi kubwa nzito yenye kubeba heshima ya mwanadamu ambaye alimletea ili aweze kuishi katika mapenzi yake Mungu, ili kuweza kufikia katika ile hatua ambayo tulikusudiwa. Lakini zaidi ya yote, nataka uelewe mwana wa Mungu, wewe ambaye ulishampa Yesu maisha yako, wewe ni mshindi zaidi ya washindi, zaidi ya kushinda, kwa sababu Kristo Yesu ametupigania. Na wewe ambaye hujampa Yesu maisha, ili uweze kuwa mshindi zaidi ya, yani ushindi wetu ni kwamba malango ya kuzimu haina uwezo wa kutuondolea ushindi huo, imepoteza uwezo huo. Kwamba mshindani aliyekuwa anashindana na Yesu, anapingana na Yesu ili mimi nipokee ushindi. Yesu aliposhinda, mimi nikawa nimeshinda. Huyu alikuwa anashindana naye hawezi, hana mamlaka, alishaondolewa mamlaka, hana uwezo wa kuniondolea ushindi wangu nilio nao. Ni mimi ndio nitake mwenyewe kuondoa.
Kwa hiyo hili linataka kutufundisha nini katika tafakari ya leo? Tutie mioyo ufahamu na kuelewa, kujua aina ya ushindi tunaoishi nao ni ushindi ambao tuna ushindi hapa duniani, alafu zaidi ya ushindi katika uzima wa milele tunaingia. Mungu akubariki. Hii ndio tafakari yetu ya leo ambayo Roho wa Mungu ametupatia na tukaitafakari. Kama nilifikiria wokovu ni kitu cha kawaida, na nikatambue kwamba sio kitu cha kawaida, bali neema ya Mungu na itoshe kwetu ili tuweze kuishi katika ushindi huo, ndipo tuweze kufunuliwa sasa katika ushindi ule ambao ni zaidi ya ushindi. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako. Hatuachi kuja mbele zako kwa rehema, maana yamkini kila unaposema nasi tunagundua makosa yetu. Tuliishi katika wokovu kwa kucheza cheza, kwa kudharau, kwa kutokuweka maanani, hata hatukujua thamani ya wokovu, thamani ya ushindi ambao ulitushindia. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako leo. Twajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba neema yako Bwana ikatoshe kwetu wakati rehema yako unaiachilia kwetu, ili Bwana katika rehema zako neema yako hiyo itoshe kutuondoa katika misingi mibovu ambayo tulisimama kwayo na kutuweka katika msingi ulio imara mbele zako. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako. Neema yako ikatoshe tunapokaa katika ushindi huu, ukaturejesha tena, nasi tumekubali kurejea katika nafasi zetu, ili tukakae katika ushindi huu, tukaweze kuona neema yako ikitosha katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu atubariki katika siku.